Okay. Ehe, vipi? Kuna mtu alikuwa anauliza natoa ushauri gani? Wanawake wanahitaji ushauri wa, yani sio aina moja. Wanawake wana changamoto nyingi, yaani wanawake ambao hawana hela changamoto zao nyingi zinahusiana na umaskini. Kwa hiyo ushauri mwepesi kabisa ni waende wakafanye kazi wapate hela, sawa? Au ni wanawake ambao wana shida za kiuchumi, kwa sababu matatizo yao mengi yanahusiana na kipato. So njia rahisi ni tafuta hela, ndugu yangu, fanya kazi. Usikubali kwenda kumfanyia mwanaume kazi za bure. Unafanyia kazi miaka yako yote bure, mshahara wako ni nini? Ugali. Na bado si unajua tena, sijui hata kama unakuwa una enjoy yale mambo yetu, maana wengine yani imeshageuka tu kama wafanyakazi wao, na hiyo anajipatia pia na burudani yeah. So wanawake ambao wana changamoto za kiuchumi, namna rahisi nimekuwa na washauri wakafanya kazi, na ndio maana nimetengeneza platform ya Wadada Center. Simple kabisa, nenda kaanze kufanya kazi, tafuta hela yako taratibu taratibu, tengeneza mtaji wako upate hela. Sasa ukishapata hela, ishi. Ukishapata hela unaishi maisha yako, yaani zawadi ya maisha Mungu amekupa, ni ya kwako, ni ya kwako. Kwa hiyo chagua mtu ambaye anakupa furaha wa kushare naye hii zawadi ya maisha ya? Na mtu anayekupa furaha ni yule ambaye anaangalia hobi zako, anaangalia malengo yako, anaangalia yani ana interest na wewe, anataka kusapoti shauku yani ya vitu ambavyo unatamani kwenye maisha. Unatamani kufanya biashara, unatamani kufanya kazi, unatamani kusoma, unaelewa? Hivyo ni vitu ambavyo wanawake wengi vimekatikia kwenye mahusiano. Yaani anapoanza mahusiano, ulikuwa unatamani kusoma shule, tena uendi, mimba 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 mimba. Ulikuwa unasema nitaenda kujiendeleza sijui na degree na masters, mimba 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 tu, yani kila mwaka ni yani inakuwa kama vile anafanya hivyo makusudi ili usiende tena kusoma. Au ulikuwa unasema nitafanya biashara, na pengine alishiriki kukwambia achana na hii kazi, mwenyewe ulikuwa na kazi chako tunakupa, kitakupa mtaji, anakwambia achana na hiyo kazi gani, mimi sitaki mke wangu afanye hizi kazi. Nitakufungulia biashara, nitakufungulia biashara. Huu ni mwaka wa 5, si wa 10, hakuna cha biashara, hakuna cha nini. Kwa hiyo wanawake wengi ndoto zao zinakufa wanapoingia kwenye mahusiano. So Mungu amekupa zawadi ya maisha, sio ya kuchezea. Yaani kufanya hivyo unachezea maisha yako. Mwenzako yeye anaendelea kusonga mbele na ndoto zake. Ulimkuta mnalala chini, sasa hivi amejenga majumba, ana magari, ana kila kitu, wewe una nini? Ni ujinga wako. Sasa wanawake wa kisasa sidhani kama wanaweza kukubaliana na huo upuuzi. Ya wanawake wa kisasa wanafanya biashara, wanatafuta pesa, na pesa inawapa option ya maisha anayotaka kuishi. Huyo ndio mwanamke wa kisasa. Hakuna ubaya. Yaani unapotafuta pesa, unatafuta pesa ikurahisishie maisha yako, unatafuta pesa ikuhudumie. So unatafuta pesa bado still unaishi kwa shida. Unabai ni ujinga wao na uongo wao huo. Wanawake wenye hela ni wajeuri. Kwa hiyo unalazimika kufanya ujinga ujinga, upuuzi upuuzi usiokuwa na kichwa wala miguu, kwa sababu ya validation ya kutokuonekana kwamba we ni mjeuri kwa sababu una hela. Oh please, acha waseme wewe ni mjeuri. Ishi maisha yako unavyotaka, ishi maisha yako. Una hela, kwani usijipende? Kwani usijipendezeshe? Kwa nini usiingie dukani ukanunua nguo yako nzuri, ukaingia saluni ukatengeneza nywele yako, ukaingia saluni ukatengeneza kucha zako? Why unatafuta hela za nini? Hela ni za nini unatengeneza? Yeah? Kwa hiyo wanawake ambao, yani ushauri wangu umebezi kwa wanawake makundi aina mbili ya makundi ya wanawake. Wanawake ambao hawana kipato, au kule Wadada Center kule, tukutane kule. Wanawake ambao hawana kipato, nenda katengeneze hela, cha ujinga. Acha ujinga. Yaani mambo ya kufikiri kwamba hela ziko kwa wanaume, unaenda mwenyewe gerezani, kwa sababu hela ya mwanaume Kwanza ni ndogo, anakuwekea kodi ya meza, alafu ina control kama yote. Yaani control manake atakupangia mpaka muda wa kwenda chooni, tujisaidie. Usifanye hiki, usifanye kile, usifanye hiki, usiende huku, usiongee na huyu, usifanye. Yaani sasa wewe ni binadamu wa namna gani? Kwa hiyo ukiamua kwamba naendeleza mfumo wa bibi yako na babu yako walioishi wa kukaa nyumbani umtegemee mwanaume, maana yake umefunga ndoto zako, umezika hobi zako, umezika kila kitu chako. Hautakaa hapa duniani ufurahie maisha. Okay? Wanawake aina ya pili. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujikomboa kwenye huo ujinga ujinga, kafanye kazi, tafuta hela yako hata kama ni ndogo. Tafuta hela yako bibi, ina utamu wake. Kwa hiyo ukishaweza kutafuta hela yako hata kama ni ndogo na ukaridhika nayo, ghafla, yani automatic hela yako inakupa power. Ya hela yako inakupa option ya kuchagua aina ya maisha unayotaka kuishi. Hakuna ubaya hata siku moja. Kabla hujachagua mtu kuja kwenye maisha yako, chagua wewe kwanza, jichague wewe kwanza. Huo ndio ushauri wangu kwa wanawake waliotengeneza, kwa wanawake ambao wanajitengenezea kipato chao, kwa wanawake ambao wanatafuta maisha yao. Hakuna ubaya actually. Wanaume mbona wameishi hivyo kwa miaka mingi? Mbona wanaishi hivyo? Wanatafuta hela zao, wanaenda huko tena wanaanzisha na familia zingine. Wanawake hata hatuna hizo tabia. Yaani wewe ni kwamba tu umeweka nywele yako nzuri, umeweka kucha zako vizuri, umevaa vizuri, umeweka watu wako nyumbani wa kukusaidia. Sio lazima wewe tena ukaanze kuanza kusugua masufuria na kufua na kunini. Kuna watu wanajitafuta, wanatafuta hela, kwa hiyo tunagawana riziki, tunawapa majukumu yetu, wanatusaidia. Kwa hiyo sio ule ujinga tena wa kutafuta validation ya kuonekana wewe ni wife material, basi utoke huko umeparangana, umechoka zako, uje tena ukaanza kuparangana na masufuria na nini, eti kisa unataka kuitwa wife material. Really? That is not me. Mimi siko kwenye hilo kundi. Mimi bwana nataka niweke kucha yangu kama hivyo. Ehe, nitengeneze nywele yangu vizuri. Yeah. Na nikiamua siku nyingine twende tutoke na family, yani hivyo. So mwanamke ambaye unatafuta kipato chako, kipato chako kikurahisishie maisha yako. Yaani na sio dhambi. Hii biashara ya mila zetu na tamaduni zetu bado inakwambia wewe bado ni mwanamke, shughuli za nyumbani ni za mwanamke. Ni fursa kwa wale wanaoanza maisha anyway, kwa sababu hata mimi nilianzia maisha kwenye kazi za ndani. Kwa hiyo ni fursa. Wanaposema shughuli za nyumbani ni za wanawake, mimi naona kwa upande mwingine ni fursa kwa wanawake ambao wanaanza maisha, wanajitafuta, kwa sababu ndio sehemu rahisi sana ya kupata mtaji wa biashara ili uende ukatafute pesa, uchague aina ya maisha ya kuishi. Lakini wewe ndugu yangu umeshatafuta pesa, umeshajipata, usiweke watu wakakusaidia majukumu mengine ni nini? Yaani unaogopa kwa sababu utaonekana wewe sio wife material. So ukishaitwa wife material ndio itakusaidiaje? Yani inakusaidia na nini? Kwa hiyo kuna wanawake wengi sana yani wana hata muda wa kwenda saluni hawana, maskini ya Mungu, wachafu ukiwakuta, yani kisa tu uitwe wife material. For what? Alafu hao waume zenu hao wanaotaka wanaowapa hizo validation za kijinga, ukienda kuwakuta wana wanawake wenye kucha ndefu kuliko za Joyce Kiria, kucha ziko kule, ndio wako nao huko pembeni pembeni huko, wamependeza, wametoka masaluni, wameweka yale manani yale yanaitwa manini yale marefu yako kule, Ameweka manini, yani kajiremba, kapamba, kapambika. Sasa ndugu yangu mwanamke unayetafuta kipato chako, hebu jipende, jipende wewe kwanza. Motivation yako ya kutafuta hela ni nini kama sio wewe kujipenda kwanza, kama sio kujitanguliza wewe kwanza? Wewe kwanza jitangulize, jipende, jihudumie, yani fanya vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, kwa sababu tayari unatengeneza kipato chako na unatengeneza kipato ili kikurahisishie maisha yako. Hakuna dhambi wala usijisikie vibaya kwa sababu wanasema wanawake wenye hela ni wajeuri, yani wao ndio mfumo dume huo. Ni mfumo dume ambao unawafanya wanawake ambao wamejitafuta wajisikie vibaya, wajisikie kama they are less, kwamba kwa sababu sifanyi majukumu fulani basi mimi sio mwanamke kamili. Sio kweli. Wewe you are a superwoman, you are more than woman. Mwanamke anayetengeneza kipato chake ni mwanamke untouchable, ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitambua na ni mwanamke ambaye anaheshimika.